Sote tuna mawazo humu, nikiondoka angalau watoto wangu niwaachie kibanda, sio sawa? Hilo zuri tu la kuwaachia watoto wako kibanda, lakini sasa unawaachia watoto wako, we mwenyewe unaondoka na nini? Suala la kusema nikiondoka niwaachie watoto wangu nyumba, labda nina matumbo mawili, Mungu aniwezeshe nijenge nyumba mbili, ili tumbo hili tena nikiondoka ule uadui usiwepo. Haya na huku haya, umefahamu eh? Sasa hili sawa, ushawaandalia watoto wako katika maisha ya dunia. Na maisha ya dunia hata kama hukuwaachia wewe, wanaweza wenyewe wakapapatua wakauza madagaa, Mungu akawajalia atakaye kwenda kujenga wapi Jumbi, atakaye kwenda kujenga, na baada ya miaka 10 si mji utaungana mpaka Makunduchi bwana, au? Mungu atujalie mamlaka hii ipate uwezo ijenge majumba ya ghorofa bwana, umefahamu eh? Tutamaliza kisiwa hichi tushindwe hata muhogo mpaka tukautafute kwa Ulaya huko wapi sijui eh? Pakulima muhogo itakuwa hakuna, uongo bwana. Kama pale ule mji wa Jumbi sijui Tunguu pale, ingekuwa ule mji wa kisasa wa serikali, yakajengwa magorofa mpaka ghorofa 30 juu, ushafahamu, kawa kijiji kile ikapewa jina lake la peke yake, ingekuwa fresh kweli. Lakini wakwenda wale wale madagaa wamejenga tena vile vile banda vya mbuzi. Umefahamu bwana? Kwa hivyo tuna mipango kila mmoja wetu kuondoka, kuwaacha watoto wake na banda lao, sio? Basi hawa huwaachia watoto wako, mipango hiyo sio jambo baya. Mtume anasema kuwaacha watoto wako hawaombi ombi watu ni kheri eh? Kuliko kuwaacha watoto wako wanaombaomba, ni jambo zuri. Lakini hawa unawaacha, unawaachia nyumba, wewe mwenyewe unaondokaje? Si umenielewa hapo? Ehe.